Hali ya hofu na majonzi imetanda katika mtaa wa Kiamaiko, Mathare, huku familia za wanaharakati wawili waliopotea zikiungana na wakazi kufanya maandamano ya amani wakiitaka serikali kueleza waliko wapendwa wao. Familia hizo zinasema kwamba zimekuwa zikiishi katika sitofahamu kwa siku kadhaa, huku zikisisitiza kuwa iwapo wanashikiliwa na polisi basi wafikishwe mahakamani. Mwanahabari wetu Frida Okachi anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni usiku huu.
Wakiwa wamebeba mabango, nyuso zao zikiwa na kiu ya kutaka haki, wakazi hao na wanaharakati walitembea katika mitaa ya eneo hilo wakitaka kupatikana kwa Macmillan Kiarie almaarufu Maxi na Abdulaziz Duba almaarufu Zizo. Familia zao zinasema wawili hao walitoweka katika mazingira ya kutatanisha na tangu wakati huo hawajaonekana tena. Kamera za CCTV za Juni 20 zilimnasa Maxi mwenye umri wa miaka 30 akifunga nyumba yake na kuondoka.
Sasa ni siku 11, hatujui aliko, hakuwa na makosa. Tunauliza, hii ndiyo serikali ambayo tulichagua? Tuko na huzuni sana.
Kwa mujibu wa familia, wamezunguka vituo mbalimbali vya polisi kutafuta taarifa bila mafanikio. Aidha, walidai walipoomba kusaidia kupata rekodi za kamera za siri yani CCTV, walikumbana na ushirikiano mdogo kutoka kwa baadhi ya maafisa.
Na watuambia ati tunawasumbua kila saa tunawasumbua, lakini wakishika hawasumbuliwi.
Nduguye Abdulaziz Duba almaarufu Zizo alijawa na uchungu asifahamu alipo kakaye.
Inauma saa zingine watoto wakiniona wananiuliza baba yao, wadanganya tu ameenda safari, wapi tutampata akiwa hai.
Seme hata ni wahalifu, wako na right ya kufikishwa kotini.
Marafiki na wakazi wa Kiamaiko wanasema kutoweka kwa wawili hao kumeacha pengo kubwa.
Kuna familia mingi sana saa hizi naitisha, alikuwa anawapatia chakula, saa hii wakuli juu ya Zizo.
Kama kuko na kitu wameshika Zizo naye wapeleke kotini.
Maandamano hayo yanajiri huku katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo akisisitiza kuwa serikali haitekelezi utekaji nyara.
The cases that I would call them purported abduction. People sleeping or locking themselves in their bedrooms and then they go out there.
Kutoweka kwa vijana hawa kunazidi kuibua maswali kuhusu usalama na ulinzi wa haki za raia, huku familia zikisisitiza zinachotafuta si chochote zaidi ya ukweli na haki. Frida Okachi, NTV.